Taarifa hizi za Darubini.
Naam, karibu mtazamaji, na tukisonga mbele ni kwamba mswada tata wa fedha mwaka 2024 uliozua maandamano barabarani sasa umezikwa katika kaburi la sahau.
Bunge la Kitaifa leo alasiri lilipiga kura kutupilia mbali mswada huo kuambatana na pendekezo la rais kwenye ilani kwamba vifungu vyote vifutiliwe mbali.
Kufuatia kukataliwa kwa mswada huo kikamilifu, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula atamfahamisha Rais William Ruto uamuzi wa bunge hilo.
Spika pia aliliarifu bunge kwamba kukataliwa kwa mswada huo hakutakuwa na athari zozote za kisheria ukilishawishi bunge kukubaliana na uamuzi wa rais. Uongozi wa bunge ulilielezea masikitiko yake kwamba ufanisi ambao ungetokana na kupitishwa kwa mswada huo sasa umetupiliwa mbali.
Taifa kwa sasa, mtazamaji, litaendelea kutekeleza mswada wa fedha wa mwaka 2023 hadi mwaka 2025.
Memorandum referred the Finance Bill, National Assembly Bill number 30 of 2024 back to the House for reconsideration in accordance with the provisions of Article 115 of the Constitution. In fact, as shown in today's order paper, Honorable Speaker, the House is scheduled to consider the President's reservations to the bill and make its final decision. Honorable Speaker, further to this, this week the House has been considering the supplementary estimates for the financial year 24-25, sorry, 2024-2025, occasioned by the outcome of the Finance Bill of 2024.
The drafters of the Constitution did not envision a time or anticipate a period where the president will reject the entire bill and send it back to Parliament. Because, Honorable Speaker, our powers are limited. That we either amend the bill in light of the president's reservation, or we pass the bill a second time without amendment, Honorable Speaker. And after we do that, we send it back to the president, Honorable Speaker, as Section 3 of this particular article 115 says, Honorable Speaker.
Honorable members, for the information of the House, I wish to note that the committee has recommended that the House agrees with the President's reservations that all the clauses of the bill be deleted. Agreement with the President's reservations and the recommendation to delete all the clauses of the Finance Bill 2024 shall only require the support of a simple majority of the members present and voting.